Kipindi hewani ni nyumba. Kwa nini unashauriwa sana uweze kutengeneza jengo lako kwa vioo, na kwa nini asilimia kubwa ya watu ambao wanakaa nchi za nje basi majengo yao asilimia kubwa yanatumia vioo? Hawajatengeneza na matofali labda jengo lote, lakini unakuta baadhi ya sehemu kubwa wameweka vioo. Je, kuna faida gani ama tunasema kuna nini ambacho kinapatikana pindi ambapo mtu unaamua kuweka mjengo wako ukawa vioo? Vioo hivyo vinaweza vikaa katika madirisha ama sehemu yoyote ile. Hizi hapa ndizo faida za kutumia matirio ya kioo katika nyumba yako. Inaweza ikawa ni mjengo wa studio, inaweza ikawa ni mjengo wewe mwenyewe kuweza kuishi, lakini ukatumia matirio ya kioo kuliko kutumia matofali ama zana nyingine kama vile mbao katika mjengo wako. Kwanza kabisa, kioo kinasaidia kuweza kupitisha mwanga. Hii ina maana ya kwamba kama nje kutakuwa na mwanga wa kutosha, basi hata ndani kutakuwa na mwanga wa kutosha vile vile, hivyo gharama za umeme zitapungua kwa asilimia kubwa. Lakini pia unaweza usihitaji sana matumizi ya taa za umeme, hivyo ukatumia tu vioo, kwa kuwa mwanga unaopatikana nje basi na ndani unakuwa ni sawa, lakini pia unakuwa ni mwanga angavu na unaoonyesha vizuri ndani ya ofisi yako. Lakini pia faida nyingine za vioo ambavyo vinatumika katika nyumba kwa asilimia kubwa, iwe ni madirishani, iwe ni milangoni ama sehemu yoyote ya nyumba ama nyumba nzima, huzuia watu wa nje kuweza kuona ndani. Pengine kuna shughuli fulani ambazo zinaweza zikawa zinaendelea za hapa na pale zinazohitaji usalama wa kutosha, hivyo kukiwa na kioo kwa nyakati zile za mchana, ni kwamba mwanga utakuwa ukipiga katika kioo, lakini pia utakuwa ukifanyiwa kitu kinaitwa reflection ama tunasema ukiakisiwa. Hivyo inakuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kuona vilivyomo ndani, hasa pale ambapo atakuwa ametumia vioo maalum ambavyo vimetengenezwa kwa material ya aluminium, lakini pia vimepigwa nakshi isiyoruhusu macho ya mtu kuweza kupenyeza kuweza kuona kwa ndani. Lakini pia faida za kioo ni kwamba kinasaidia sana kupunguza kelele ndani ya nyumba. Nyumba zetu za matofali hizi ama nyumba zetu za mbao hizi zinakuwa na kelele nyingi kwa sababu material iliyotumika basi yenyewe inakuwa huru kuweza kupenyeza mitikisiko ama sauti fulani kutoka nje. Ndio maana unaweza ukawa ndani ya nyumba ukasikia mtu amepita nje ya nyumba yako, ukasikia vishindo ama ukasikia makelele yote ambayo yanakuwa yanapigwa nje. Lakini ukiwa na kioo basi katika nyumba yako, pengine ni nyumba yote ama sehemu fulani, hii inazuia kwa asilimia kubwa kelele ambazo zinakuwa zinatoka nje. Ndio maana majengo ya wenzetu kwa asilimia kubwa yametengenezwa na vioo, na hii ni kwa sababu miji yao kidogo imechangamka, lakini pia kelele zinakuwa ni nyingi. Hivyo kama wanahitaji ustaarabu ndani, basi wanatengenezea material ya kioo kwa ajili ya kuzuia sauti, na kioo ni moja kati ya sound proof nzuri sana, ama tunasema ni kizuizi kizuri sana cha kelele ama sauti kutoka nje. Ndio maana hata maeneo ya studio kinatumika sana kwa sababu ni kizuizi kizuri sana cha kelele, yani hakiruhusu kelele inayotoka nje kuweza kuingia ndani. Lakini pia kioo kinasaidia sana kuweza kupambana na hali za hewa tofauti, mfano kama vile mvua. Basi maji yanapokwenda kupiga kwenye kioo moja kwa moja yanaanguka chini na wala hayaathiri kitu chochote ambacho kitakuwa kwa ndani, ama tunasema material yenyewe tu ya kioo inakuwa haiathiriki na maji maji yatokanayo na mvua. Lakini pia mwanga mkali wa jua, ama tunasema lile jua ambalo linakuwa likipiga nyakati zile za mchana ambalo linakuwa ni kali, pia linakuwa haliathiri kioo kwa sababu material iliyotengenezewa kioo yenyewe tu ina uwezo wa kuvumilia. Lakini pia kutokana na uakisi wa mwanga, ama tunasema ule mwanga ambao unatoka kwenye jua ukipiga pale unakuwa unaakisiwa, ina maana kioo chenyewe kinajitengenezea usalama wake mwenyewe dhidi ya uharibifu ambao utatokana na mionzi mikali ya jua. Lakini pia kwenye swala zima la upepo ambao unakuwa unavuma, basi kioo kikiwa kimekamatishwa vyema katika nyumba ama kimetengenezwa kwa ustadi mkubwa vizuri kabisa na nyumba, ni kwamba hata zile kurupushani za upepo na nini, kioo basi kinaweza kuzuia upepo ambao unakuwa ni wa fujo ama tunasema ni wa kero. Mfano kama ukiwa na dirisha yako ambayo ni ya kawaida, basi upepo moja kwa moja unakuwa unapenyeza hadi ndani. Mfano labda dirisha yako haujaweka kioo, ni ya kawaida tu, umeweka labda wavu ile ya chuma na nini, upepo ukija basi moja kwa moja upepo huo unaingia hadi ndani. Kwa hiyo unakuta kelele za hapa na pale zitokanazo na upepo zinakuwa nyingi, lakini ukitumia kioo basi ni kwamba utazuia kurupushani ambazo zinatokana na upepo kwa asilimia kubwa, kwa sababu pia kioo kina uwezo wa kupambana na mazingira ya namna hiyo. Lakini pia kioo hakipati kutu.
Hivyo kwa kuwa kioo matirio yake ilivyotengenezwa hairuhusu kutu, hii huwezesha basi mjengo kuweza kudumu kwa muda mrefu sana na bado muonekano ukiwa ni ule ule wa kioo, kwa sababu kioo unaweza ukafuta, lakini pia kisipate kutu wala kuharibika, hivyo kikaendelea kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo maana asilimia kubwa ya mijengo ya wenzetu wanapendelea sana vioo, lakini pia ni kwa ajili ya kujikinga pia na athari ambazo zinatokana na mazingira, mfano vile kama matetemeko ya ardhi na mitikisiko mingine ambayo inatokana na kucheza kwa uso wa dunia. Magorofa mengi ukitumia matirio asili kama vile simenti pamoja na matofali na mchanga, hii ni matirio ambayo inahitaji chini pale uweze kutandaza kitu kizito sana. Yaani kama ni zege ya kutandaza pale chini, kama ni gorofa basi iwe ni nzito sana, kwa sababu usipofanya hivyo itakuwa ni hatari pindi ambapo kunakuwa na tetemeko la ardhi ama mjengo wenyewe, kwa sababu hiyo matirio ya mchanga, tofali pamoja na simenti ni matirio ambayo inakuwaga ni nzito siku zote. Kwa hiyo kama eneo hilo linashindwa kustahimili uzito wa hicho kitu, moja kwa moja italeta madhara ama tunasema itakuwa ni rahisi kwa hilo jengo kuweza kuanguka. Lakini majengo mengi ya vioo yanatengenezwa kwa sababu matirio hii ya kioo sio nzito sana. Hivyo pindi ambapo kunakuwa na mjengo mrefu kama vile gorofa linapokuwa la vioo, inakuwa ni ngumu kuweza kupata shida pindi ambapo kunatokea mitikisiko kama hiyo ama kucheza kwa uso wa dunia. Lakini pia kioo hutengeneza muonekano mzuri wa ndani na nje ya nyumba, hivyo ni matirio ambayo inakuwa ikipendezesha sana muonekano wa mjengo kwa sababu ya uangavu wake ama tunasema ya wepesi wake kuweza kuona upande wa pili, kitu ambacho kinamwezesha aliyoko ndani kuweza kuona nje vizuri kama kuna tatizo ama labda kama kuna mtu ambaye anakuwa akitembea kuvizia maeneo hayo, hivyo inakuwa ni rahisi kuweza kumuona aliyoko nje, lakini kwa ajili ya usalama zaidi ama tunasema kwa ajili ya kutengeneza mazingira rahisi ya usalama kwa mtu aliyoko kwa ndani. Lakini faida nyingine za kioo katika mjengo ni kwamba ni rahisi wakati wa ujenzi kuweza kuitengenezea shepu ya aina yoyote ile. Kama unahitaji shepu ya mduara ama labda shepu ya kitu fulani, basi unaweza ukachonga kioo kulingana na shepu ambayo unakuwa unahitaji na muonekano fulani. Pengine inaweza ikawa ni aina fulani ya ua ama tunasema muonekano ambao utaendana na sehemu ambapo kioo kitaweza kushikishwa. Kwa hiyo hizo ndizo faida chache ambazo zinapatikana pindi ambapo utasimamisha mjengo wako kwa kutumia malighafi ya kioo, lakini kuna hasara zake. Moja ya hasara ni kwamba pindi ambapo inaweza ikatokea ajali, basi inaweza ikaathiri watu wengi ama tunasema mazingira ya watu wengi, kwa sababu kioo, kama kutatokea ajali ambayo ni kubwa, kioo huwa kinapasuka pasuka, lakini licha ya hivyo kinaweza kikasababisha majeruhi mengi sana na hata vifo pindi ambapo ajali hiyo imetokea, lakini kuna watu ambao wako karibu, lakini kwa bahati mbaya vioo hivyo vikaweza kumwangukia huyo mtu ama vikaweza kusogelea mazingira ya mtu mwingine. Lakini pia kuharibika kwake pindi ambapo imetokea ajali basi ni kwa mara moja tu, yani ni ghafla tu mambo inakuwa imeisha, tofauti na malighafi nyingine kama vile matofali ama simenti na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinatengenezea ukuta mpaka ukuta uweze kuanguka ama mpaka ifikie hatua ukuta umechoka na ukaanguka katika ajali fulani, basi ni kwamba na wenyewe umekuwa umeshapitia, na wenyewe unakuwa umeshapitia vurugu nyingi ama tunasema adha nyingi na kubwa. Tofauti na kioo, kioo chenyewe ajali moja tu inaweza ikagharimu, lakini ukuta wa matofali pamoja na mchanga na simenti wenyewe huchukua muda mrefu sana na hupambana vizuri na changamoto za ajali za hapa na pale. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Nyumba. Tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho tutaongelea masuala mengine mengine tofauti tofauti.